Mimi nasema hivi, Young Africans tunapaswa kuiga mazuri ya Simba Sports Club. Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Simba wanapitia magumu hivi sasa, lakini wamecheza na klabu namba 2 Afrika, wameweza kuifunga goli 2. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo imedeserve kupata ushindi, na mimi niseme hivi, Simba Sports Club naiona mbali sana katika michuano hii. Yaani naiona mbali mno. Na Simba Sports Club waendelee, yani huyu Benchikha atawapeleka mbali sana, kwa sababu ukimwangalia namna ambavyo Che Malone Fondoh alivyokuwa anacheza unaona kama Sergio Ramos. Si umeelewa? Ukimwangalia Onana namna ambavyo alikuwa anacheza, kama unaweza ukasema hivyo Bukayo Saka wa Arsenal. Yaani leo Simba walideserve kupata ushindi, saluti kwa mtani. Na mimi nisema hivi, Young Africans tujifunze kwa Simba. Kwa sababu gani? Tujifunze. Simba amefanya makubwa mno. Simba mechi ya leo kila mtu katambua ubora wao. Simba wanacheza bwana blaza. Mimi sikuficha hivi mwanangu wa Choice, nisikufiche hivi, Simba naiona nusu finali. Hiyo nataka sitake. Kwa kocha huyu Simba Sports Club nusu finali. Blaza ongea hapo, endelea. Bwana mimi nimemaliza.
Usimalize. Mlikuwa mnambeza Leandre Willy Essomba Onana, leo katia kamba mbili, kiwango bora. Mlikuwa mnasema Onana mvaeleni, Onana bisho. Leo Onana kaonyesha kwa nini alikuwa MVP wa Rwanda.
Yule ndo kocha Benchikha. Yule Onana, yule Robertinho alikuwa anamkosea. Si umemuona leo? Mwanaume alikuwa achukua mali anaenda. Mwanaume alikuwa anapokea mali kutoka kwa Kibu Dennis, anaenda anafunga. Yule ndio Onana ambao tunamjua sisi. Young Africans tulimtaka yule pale tukashindwa kumchukua. Ile ni nuru, ile ni nuru, ile ni lulu. Simba Sports Club wamempata mtu. Na mimi nisema hivi, Benchikha, yani kwa Simba hii itafika mbali sana. Benchikha wampe nafasi aweze kufanya usajili. Benchikha akifanya usajili Simba Sports Club hii hapa, kama msimu huu hatafika mbali sana, lakini msimu ujao naiona Simba Sports Club inaweza ikaita ili kombe kubwa la Afrika. Huo ndio kweli.
Ayubu Lakred, mwanzoni mlikuwa mnamdhania kipa mbaya Ayubu Lakred mpaka mkasema ni Mwarabu wa Tanga, lakini kwenye mechi kule Marrakesh Morocco alitoa penalti ya Yahya Jablan, lakini hapa pia save 5 za maana kwake Ayubu Lakred.
Yule ndio Ayubu wa Benchikha. Yule ndio Ayubu ambaye amekuja kuleta mapinduzi ya makipa wote wa hapa wanaocheza ligi yetu ya NBC. Si umeelewa? Yule Ayubu sijamuona kama yule.
Hadi Diarra.
Djigui Diarra ni mzuri kwa chini, lakini kwenye kusevu, kama leo Djigui Diarra angekaa kwenye mechi ya Simba angefungwa si chini ya goli 2 au 3. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo Simba hii ya Benchikha inayokutaka hata kesho asubuhi, we mwenyewe ukiingia kichwa kichwa unakufa pale.
Yaani Simba hii hapa ambayo ya Benchikha, kama itakutana na Dar es Salaam Young Africans, matokeo yatakuwa 5. Kama Simba atafungwa kwa tabu mno, lakini naiona Yanga yangu itaenda kupoteza.
Kwa Simba ya Benchikha.
Kwa Simba Benchikha, Yanga akitoa na Simba kesho anaenda kupoteza.
Rotation ya kikosi tumemwona Israel Mwenda, David Kameta Duchu ndani, Kennedy Wilson Juma, Abdalla Hamis.
Blaza.
Nini ambacho Benchikha amekiona kwao mpaka akawaingiza hao?
Yaani kamtoa Onana na mwingiza Hamisi, na leo tumeuona ubora wa Hamisi. Mchukue Aucho, mchukue Mudathir Yahya, mchukue yule Babukaju, wachanganye wote, wapike vizuri tu na viungo vilivyokamilika, ndio unampata Hamisi. Kacheza namba 6.
Makambo kweli?
Mimi ndo nakwambia. Kacheza namba 6 ambayo wanastahili kucheza namba 6. Hamisi leo kacheza namba 6 ya mwanaume ambaye yuko Ittihad sasa hivi. Huyu anaitwa Fabio. Sijui. Unamkuta mwanaume ambaye anaitwa huyu nani huyu?
Wa wapi?
Alikuwa Chelsea kaenda Ittihad. N'Golo Kante ndio unamkuta Hamisi. Alikuwa anacheza leo, alikuwa anawavuruga wote pale Wydad. Na Wydad walikuwa wanamheshimu yule bwana mdogo kwa sababu alivyoingia tu akawaambia sasa mimi ndo niko kwenye eneo la midfielder. Niachieni nicheze mpira. Leteni mipira mizuri mimi naichukua na naipeleka kwa Simba. Na ndio maana unaona Simba leo walikuwa tangu kipindi cha kwanza mpaka cha pili. Tangu kipindi cha kwanza mpaka cha pili Simba Sports Club walikuwa wanacheza mpira mzuri, wanachukua mali, wasipokuwa na mpira wazuri, wakiwa na mpira wazuri. Wali deserve kupata ushindi, na mimi naona Jwaneng Galaxy kama watakuja hapa. Kwanza siwajua wale sijui wako nafasi ya 100 na ngapi huko Jwaneng, wanakuja kufatano hapa. Kwa Simba hii Jwaneng, Simba kashafuzu kwenda robo.
Hichi ambacho amekifanya Lunyasi leo amekufunza nini ambapo wewe kesho na mechi dhidi ya Medeama?
Kumheshimu mpinzani. Yaani kama Young Africans wangeingia leo kwa kucheza mpira kama walivyocheza na wale Siala Beruzi, Yanga angekufua si chini ya goli 3 au 4. Lazima umheshimu mpinzani wako. Simba wameingia leo kwa kumheshimu mpinzani. Wydad wanacheza pasi, Simba anawaangalia, lakini wakija kwenye hatari wana block pasi, wanaenda mbele. Huo ndio wa timu. Tunapozungumzia Manchester United ni mbovu, haiwaheshimu wapinzani, wanajiona wao ni wakubwa kwenye dunia na ndio maana wanafanya vibaya. Lakini Simba leo wameingia kwa kumheshimu Wydad na ndio maana wao wamepata matokeo kama haya hapa. Wydad kipindi cha kwanza hawakuheshimu Simba, si ndio? Kipindi cha pili ndio wakaingia kuwaheshimu Simba, ndio maana hawakupata goli. Simba amedeserve kupata matokeo haya na Simba naiona mbali kwenye michuano hii hapa. Yaani huo ndio ukweli. Yanga kesho tunacheza na hawa Medeama. Tutaingia sisi, hatuwaheshimu wale. Mimi matokeo sitaki kuambia.
Kwani ushayaona?
Matokeo ya Yanga sitaki kuambia. Nasubiria mechi kwenye pitch niangalie dakika 90 nitakuwaje ndio nitaongea. Lakini Yanga kama tutaingia tutacheza mpira wetu wa Siala Beruzi kule. Medeama pointi 3 wanaondoka nazo.
Makambo, Simba hii ya Abdelhak Benchikha na Simba Robertinho, ipi una utofauti gani kati ya hizi timu mbili ya Robertinho na Abdelhak Benchikha?
Simba hiyo unaoiona ya huyu Benchikha ni sawa na Simba ile ya yule nani no, sio Uchebe bwana, huyu ambaye yuko nani Farabati, Sven van der Broek.
Uchebe, Van de Broek.
Hii ndio Simba. Nafasi 10 inapata nafasi zake 2, inazitumia vizuri, inazuia, haiwezi kuruhusu mpinzani. Hiyo ndio Simba. Angalia Simba ile ya Sven Vandenbroeck inashinda goli 1 urudishi. Simba ile ya goli 2 inashinda goli 2-3 inapata clean sheet. Ndio Simba hii ya Benchikha. Benchikha wampe tu muda afanye usajili, akishafanya usajili Simba ndio mtaiona nzuri. Yaani mara mbili ya hii ambayo ilicheza leo. Huo ndio ukweli.
Wa isifie ama ipe maneno tu Simba Abdelhak Benchikha kwenye michuano ya CAF Champions League, na sasa yuko nafasi ya pili kwenye kundi lake, ana alama 5. Kutoboa kwake kumekaa vipi?
Saluti nyingi, pointi 5, anakuja Jwaneng Galaxy anakufa hapa. Pointi 8 zinawapeleka vizuri tu. Pointi 8 Simba Sports Club zinawapeleka vizuri tu. Inategemea sana matokeo kwa sababu nani Al Ahly, nani hawa nani Wydad wataenda kucheza na nani na hawa nani?
Jwaneng bado hajamaliza naye na ASEC bado raundi ya pili.
Jwaneng bana, hawa Jwaneng wanakufa bana. Kwa Simba hii wanakufa bana. Jwaneng wamfunge Simba haiwezekani. Bingwa yani huyu Wydad anashika namba 2 Afrika. Katunguliwa leo. Jwaneng nani? Jwaneng nani? Amzuie Simba hapa kwa Mkapa. Mashabiki hao unavyoona leo, siku ya mechi ya Jwaneng watakuwa mara 20 ya hivi. Hapa watu watazuiwa waingie hapa. Mechi ya Jwaneng mashabiki wa Simba waingie hapo. Si umeelewa? Kwa hiyo Jwaneng hapa Simba naiona inachukua alama 3 na magoli ya kutosha tu. Brother, mimi nimemaliza. Simba imeni surprise leo.
Tupe neno la mwisho kuhusu timu yako ambayo inacheza kesho dhidi ya timu kutoka Ghana.
Icheze kwa nidhamu. Isipocheza kwa nidhamu mechi tunapoteza. Medeama sio wabovu. Si umeelewa? Wamempiga Siala Beruzi ambao Yanga kafa 3. Si umeelewa? Tucheze kwa nidhamu. Tusipocheza kwa nidhamu kama kuwaheshimu wao madogo, wanatutungua hapa. Wana mtu anaitwa Soa, huyo baba ni hatari.
Fundi.
Robo chance anakuadhibu Soa. Lazima tuwaheshimu, tusipowaheshimu kwamba eti huku kushoto kuna Yanga, kulia kuna GSM, tunagongwa hii mechi. Tuingie kwa kuwaheshimu hawa mabwana ambao tutacheza nao Medeama. Tusipowaheshimu shughuli imeisha. Mimi nimemaliza blaza, ngoja nikapumzike.
Msikie kwanza mtani. We ni Simba, we ni Yanga?
Mimi ni Simba baba, usiulize swali. Sauti imekwenda kwa sababu ya Simba. E bwana, kwanza mimi nachoshukuru shabiki wa Yanga amekubali mwenyewe kwa Mkapa hapa. Nadhani huyu anatuma salamu kwa Machula kwamba Simba ni level fulani ambayo hawawezi kuifikia kamwe.
Uko sahihi.
Huyu Benchikha huyu amemwambia wachezaji, jamani, sikilizeni, mnaweza kunifikisha kokote kule ninapotaka mimi. Tulieni, kelele za upande wa pili zisiwasumbue. Leo tumecheza pale. Leo tumecheza pale. Hawa wanasubiri kuingia kesho bure, sisi tumeingia na hela. Mziki pale sio kawaida. Yaani nakwambia hivi, hawa Waarabu wanapeleka salamu kwa timu zilizobakia.
Atakayefuata kazi anayo. Mimi langu hilo tu.
Shukrani.
Shukrani sana.
Makambo, kesho tuonane hapa.
Tuonane, lakini nimsawazishe kwamba sio kwamba kuingia bure tumeanza sisi. Wameanza nani hawa TP Mazembe na Wydad na nani na wale wa Afrika Kusini bwana, ndio, lakini
Wale si walikuwa wanatafuta mashabiki. Wale
Ndugu mwandishi, ndugu mwandishi,
waliingia bure.
hata kesho
Waliingia bure hapa, sisi tuliingia bure mechi ya Taifa
ndugu mwandishi,
hata wale hawana mashabiki.
Stars dhidi ya Uganda.
ndugu mwandishi,
Kwa hiyo haina haja kusema
Wale hawana mashabiki.
10, ndugu mwandishi.
bure ndio kigezo.
Nataka nimwambie kwamba wakati wa mechi kama hizi mashabiki wa timu wanatakiwa kuonesha muunganiko kwa pamoja, wajitolee wao bila kuitwa. Sisi hatulipiwi tiketi, tunakuja sisi wenyewe. Mimi nimetoka mbali, nimekuja hapa.
Alafu leo sisi hatukuwa na masharti kwamba eti mwenye jezi ndio aingie.
Sio mwanaume anatoa tiketi waje kuingia. Mpira haupo hivyo.
Mwenye jezi, asiokuwa na jezi wote wameingia.
Hawa manake hawezi kujaza uwanja bila kupata tiketi za bure. Wanatakiwa wajipange, viongozi wao wanatakiwa kuambiwa, jamani, sisi mashabiki tuna uwezo wa kuingia uwanjani bila kulipiwa.
Shukrani bwana.
Asante bwana.
Imeisha. Na mimi niseme hivi, Simba nawapongeza, mashabiki wameingia wengi hapa. Si umeelewa? Kwa kipindi kigumu alichopitia Simba, kama ingekuwa ni Yanga ndio tunapitia kipindi hichi, hapo ungeona mashabiki 8. Lakini Simba amehamasika. Dalali alienda pale Mbagala pale. Si umeelewa? Kahamasisha. Yule ni mzee lakini watu wamemuelewa. Watu wamekuja leo hivi leo hapo, ukihesabu mashabiki si chini ya 50,000 wameingia leo hapa. Vibe kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, mashabiki wa Simba walikuwa wanaonyesha kwamba tunataka pointi 3. Braza, Simba leo walikuwa vibe. Yaani kuna Simba ambayo ilicheza Simba Day haikuwa na vibe kama hii. Kulikuwa kuna mapengo, lakini hapo ulikuwa unaona mpira unachezwa, mashabiki wanaamka. Kwa hiyo Simba leo pointi 3 zilikuwa zinawahusu.
Unasemaje kuhusu milioni 20 kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan?
Hizo milioni 20 Simba walistahili zaidi ya hizo. Lakini Simba vile vile waliwaheshimu hawa mabwana, ndio maana hawakuongoza magoli. Hawakuongeza magoli zaidi ya mawili. Lakini point nani milioni 20 za mama walistahili, na vile vile mama kama anaweza kaongeza Simba awape hata milioni 50. Wamecheza vizuri na Afrika wamewatambua.
Hii kwetu tunaita mwana ukome. Mwana ukome. Kwa nini tunaita mwana ukome?
Una baya.
Wydad Casablanca golikipa wao aliongea maneno ya fyoko fyoko sana. Akasema kwamba sisi hatuangalii wapi, tunachukua pointi 3 kwa sehemu yoyote, lakini sio kwa Mkapa.
Wewe sio kwa Simba hii.
Kwanza mwenye uwanja huu ameshakufa. Ndio, yani mwenye uwanja huu ameshakufa.
Ni hayati.
Kwa hiyo anaendelea kutuombea dua huko aliko. Lakini sisi mashabiki wa Simba hatujawahi kupoa na wala hatujawahi kuboa. Ila mimi naweza kusemea kwa mashabiki, baadhi ya wenzetu mashabiki wa Simba wajitambue. Huu ni mpira. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kutoa draw na kusuruhu. Lakini pia mpira una sheria 17. Lakini kitu nilichojaribu kuangalia leo katika timu yangu, kwanza hawajacheza na refa. Issue ya refa wameachana nayo. Kitu cha kwanza. Yaani ili timu iweze kucheza vizuri, inatakiwa isicheze na refa. End of the day wana muunganiko wao waliounganika ni muunganiko haswa, kwa sababu kila mchezaji hakuna aliyopoteza pasi. Kila mmoja ametoa pasi, ameipata. Substitution zote zimefanya kazi nzuri.
Zimelipa.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema hivi, Benchikha shikamoo. Mama Samia Suluhu Hassan, unatusikia sisi mashabiki wa Simba. Tunasema hivi, kwa kuambia Simba ichukue milioni 10 kwa kila goli ni kuionea. Simba itakiwa ichukue milioni 50 kila goli. Itakiwa leo tuondoke na milioni 100 kwa sababu Simba imeshika mkia, leo imeshika nafasi ya pili. Lakini Simba hii kwenye mechi inayofuata inaenda kuongeza pointi nyingine.
Bana.
Na msipoangalia Simba Sports Club wanakuja na kombe. Wakinaonana hawa hawa.
Wewe.
Wachezaji wetu ni wazuri sana. Sisi mashabiki wakati mwingine tunawaharibu wachezaji wetu. Kuzomea zomea, kuwatukana, kuwakebei, ile wale nao ni
Yaani Watanzania hatuna uvumilivu.
Ngoja nikuongezee neno hapo.
binadamu. Wale nao ni binadamu, wanajisikia vibaya.
Ngoja nikuongezee neno.
Lakini vibe la leo lilikuwa imeshimisha watu wote. Amecheza Ayubu, amekuja Ayubu, amecheza mechi ya kwanza, mechi ya pili, watu wakaanza kumzodoa na kumtukana.
Wewe.
Simu zinapigwa ambazo hazina maana kwa viongozi. Sasa leo mniambie, msimamo wenu leo hamumtaki Mangungu? Msimamo wenu leo hamtaki Ayubu? Msimamo wenu leo hamumtaki Onana? Na kama nyinyi kweli wanaume na mna washabiki wa Simba kweli kweli, endeleeni na msimamo wenu, msigeuke. Kwa sababu gani? Hii ni football, sio kitu kingine. Leo mchezaji ana namna anavyoamka na kesho ana namna anavyoamka. Kimsingi sisi kazi yetu ni moja tu, kuja uwanjani. Simba popote ilipo tuwepo.
Na tunatakiwa tuishangilie Simba iwe imeshinda au haijashinda, kwa sababu ndio wajibu wetu sisi kama mashabiki. Leo Simba ikifanya vibaya tutakuwa tuiombee. Angalia leo Baleke anachokifanya, hajapata bahati ya kufunga, lakini mchezaji ambaye anajituma uwanjani muda wote.
Ameforce sana.
Sasa huwezi kumtengenezea mazingira kwamba lazima afunge Baleke, kwa sababu timu inacheza wachezaji 11. Wachezaji 11 yoyote anaruhusiwa kufunga. Kwa hiyo ikitokea kwa mwingine hajafunga, mwingine kafunga. Shikamoo ndugu yangu sana Onana, Osomba Onana.
Ronaldo.
Yule ni Ronaldo. Yaani kiukweli wakisema neno MVP huwezi, yani ni zaidi, yani MVP ni zaidi.
Ni zaidi ya Ronaldo.
Cha msingi mashabiki tujitokeze kwenye mechi inayofuata, tuweze kuishangilia timu yetu na tuweze kuwapa hongera wachezaji wetu na benchi la ufundi. Mo tajiri hana baya, hana baya. Ila niseme hivi, salamu zangu zimfikie Ahmed Ally, kijana anayejitambua na kijana anayejua kazi yake. Na ndio maana sisi hatujawahi kuwa na shida yoyote na Ahmed Ally, kwa sababu tumepata fundi ambaye anajua kuuzungumzia mpira. Tumepata fundi ambaye anajua maana ya meneja, maana ya afisa habari, ambaye anatakiwa afanye nini. Ametuleta, ametuita, tumeitika. Na tunamwambia hatuwezi kuacha kuja uwanjani kwa sababu tuko na wewe mwanzo mwisho.
Hawezi kumwangusha.
Hii ndio tofauti ya Wavaa Misuli, hii ndio tofauti ya Simba Sport Club. Hii ndio tofauti ya wasikia, hii ndio tofauti ya jezi ya vifungo na jezi ya Simba. Hii ndio tofauti, hii ndio tofauti, hii ndio tofauti ya kunywa Komoni na tofauti ya kunywa Windhoek.
Eh bwana, ngoja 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 ngoja. Ngoja kwanza.
Hii Simba tunafika hatua inayofuata robo fainali na tunatoboa nusu fainali.
Shukrani bwana.
Yes, asante.
Shukrani Makambo.
Eh bwana, poa, lakini niwaambie hivi, Sadio Kanouté, Saido Ntibazonkiza wangekufa leo au wangekufa tano.
Shukrani Makambo.
Asante.